Zari the Boss Lady kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha inamuonyesha yeye pamoja na Annie Idibia. Unafahamu hawa ni marafiki na wote wamekwisha kuhusu kwenye season za Young, Famous and African. And katika hii post ambayo ameshare amesindikiza na caption isemayo "Africa loves you baby girl", na kisha kumtag Annie Idibia. Post ambayo imekuwa na reaction kubwa sana upande wa mashabiki, hasa kwa kile kitendo ambacho kimechukua nafasi siku hizi kadhaa zilizopita kwa 2Face Idibia kutumia ukurasa wa Instagram kutangaza rasmi kuwa yeye pamoja na Annie tayari wamekwisha kuachana. Aliyekuwa mke huyu ni wamekwisha kutengana kwa muda mrefu tu, na kwa sasa wanashughulikia swala la talaka. Na hiki ni kitendo ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana, ukizingatia Annie alikuwa ni mtu wa kwanza kuweka wazi kuwa mahusiano haya yalikuwa ni magumu sana katika kipindi chote tangu awe mke wa msanii huyu ama tangu aanze mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa rasmi, na kuweka wazi kwamba msanii huyu ana watoto watano nje ya ndoa ambao wamekwisha kuzaa na wanawake tofauti tofauti, lakini kuna vimbwanga vingi tu ambavyo alifanyiwa licha ya kuvumilia na kuhapa hadi leo. Kwa taarifa ile na hata video ambazo zilivuja baada ya hapo zikimuonyesha 2Face Idibia akiwa na mrembo mwingine, na hata kuna moja performance ambayo alikuwa akifanya na kusema kwamba mimi nimekwisha kuachana na mke wangu Annie Idibia, so kwa mashabiki hawa natafuta mrembo yoyote ambaye tunaweza kuanzisha mahusiano mapya. Asilimia kubwa mashabiki walionyesha kwa upande wa Annie Idibia, hasa kumuonea huruma, kumtetea kutokana na kile ambacho tayari wengi walikuwa wanakifahamu tangu mwanzo. And Zari the Boss Lady upande wa watu maarufu huenda kama mtu wa kwanza kuonesha pia side ambayo ameitake, yani kumtetea ama kumpa pole rafiki yake huyu, hasa kwa hiki kipindi kigumu ambacho anapitia. Kwa nchini Nigeria imekuwa wazi kuwa Annie Idibia pamoja na 2Face walikuwa wamekwisha kuachana zaidi ya mwaka mmoja uliokuwa umekwisha kupita, licha kwamba kwa sasa ndo ameamua kuja kuweka hili hadharani. Hii hapa ni SnS Management.